Asante. Leo ilikuwa ni hafla ya kufunga mradi ambao unaitwa Orange Knowledge Transfer ambao ulianza mwaka 2019. Mradi huu ulikuwa unafadhiliwa na serikali ya Uholanzi kwa kushirikiana na mamlaka yetu ya NACTVET. Mradi huu ulikuwa na malengo kama matatu. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuboresha mazao ya bustani na kuyaongeza thamani katika tunasema value chain, ili watu waweze kulima hayo mazao na kujiajiri hasa vijana. Lakini huu mradi tumefaidika na mambo mengi. Jambo la kwanza ni miundombinu. Mradi huu umeweza kujenga vitu vinaitwa greenhouse, lakini kuna vitu vingine vinaitwa open field. Ila mradi huu tena umetoa vifaa kama laptops, lakini pamoja na kufundisha. Tumefaidika tena kwa kitu kinaitwa knowledge transfer ambayo ni mafunzo. Mradi huu umeweza kutoa mafunzo kwanza kwa walimu wetu wa hivi vyuo, umetoa mafunzo kwa vijana, lakini mradi umesaidia kuboresha curriculum, mitaala ya vyuo iendane na wakati wa sasa. Kwa sasa hivi tumefunga mradi. Mradi ulikuwa unatekelezwa katika vyuo vitatu, Horti Tengeru, lakini kuna Mati Uyole na chuo kingine ni private kinaitwa Mainya kiko Songea huko Ruvuma. Tuna kama nchi tumefurahi support ambayo tumeipata kutoka ubalozi wa Uholanzi. Kama mnavyoelewa, Uholanzi ni kati ya nchi ambazo zimeendelea sana katika kilimo cha bustani, na kwa takwimu zilizopo kilimo ambacho kinalipa haraka ni kilimo cha bustani. Kwa hiyo tumejengewa uwezo ambapo hasa kwa vijana, kama mnavyojua sasa hivi nchi yetu inasisitiza vijana wajiajiri. Kwa hiyo huu mradi umetusaidia kutoa mafunzo kwa vijana ambayo watayatumia kujiajiri wenyewe. Nafikiri mmeshasikia kitu kinaitwa block farming ambacho kinasimamiwa na Wizara ya Kilimo, ambapo vijana wanaunganishwa waweze kufanya kilimo biashara. Huu mradi utasaidia sana. Lakini Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lengo letu sisi ni kutoa ujuzi. Kwa hiyo sisi kwa 100% tumefanikiwa. Tumetoa ujuzi na tuna matumaini kwamba huu ujuzi utasambaa maeneo mengine. Kitu ambacho sisi tunakitaka kwa hivi vyuo ambavyo vimepata mafunzo ni kitu kinaitwa endelevu, sustainability. Je, hivi vitu ambavyo tumepewa tutaviendeleza? Bila shaka nimeongea na wahusika wakasema hivi vitu vitaendelea, hamna shida, na wameshaanza ku upscale, yani kuvieneza maeneo mengine. Kitu kingine kwamba hivi vyuo upscaling itafanyika kwa nani mbili. Moja, vyuo vingine, lakini ni kwa wananchi. Maybe cha mwisho, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuko committed kuendeleza juhudi zote ambazo tumesaidiwa na wafadhili ili kesho na kesho kutwa tuweze kuona matunda yake. Msisitizo ni kwa vijana. Hiki kilimo cha bustani kama nilivyosema kinalipa haraka. Kwa hiyo ndani ya miezi 3 unavuna, unapata mazao, unapata pesa. Kwa hiyo msisitizo ni kwa vijana wajihusishe na kilimo cha bustani, kwa sababu sasa hivi ajira sio nyingi za kuajiriwa, na sisi tunasisitiza vijana wajiajiri. Wanajiajiri vipi? Ni kwenye maeneo kama haya ambayo yako moja kwa moja.
Been cooperating with Hortu Tengeru and three other institutes here the last, well, since 2019 on a project that is helping the vocational training sector to come up with a new curriculum that is more practice-based. And we have been investing in not only The curriculum, but also in the institutions themselves, the regional training institutions, on horticulture. And the idea, what has happened is that the students now have had a more practice-based training, enabling them to immediately be recruited by companies. So that the companies themselves are now also cooperating together with the training institutes to make sure that the curriculum and that the training that the students get is practical and is what the companies need or is good enough for the students to be self-employed, to start their own company. We think that there is an enormous market for horticulture. The horticulture sector is growing with approximately 15% a year and will keep on growing in the next decades. Tanzania is going from 60 million people to 140 million in the next 25 years. So you will have 80 million, 80 million, realize this, 80 million mouths extra to feed only in Tanzania. And then I'm not counting what is happening in the surrounding countries. We think that Tanzania will become the breadbasket of East Africa and has also a very, very good potential for exports to the Middle East, Asia, and to Europe. So horticulture will be, for a lot of youngsters, a way to live a modern life in the countryside.
Kuja hapa leo kwenye tafrija ya ufungaji wa mradi wa OKP, Orange Knowledge Program, ambao umefadhiliwa na serikali ya Wadachi pamoja na serikali ya Tanzania. Huu mradi unaitwa co-funding, yani ni mchango wa serikali mbili. Serikali ya Udachi ilitoa dola approximately 900,000 na serikali ya Tanzania ilitoa euro 65,000. Kwa hiyo ni co-funding na basically ulikuwa ni katika kuimprove, kwa lugha rahisi ya Kiingereza wanasema horticulture, lakini kwa Kiswahili kuongeza ubora wa mazao ya matunda na mboga mboga, kwa sababu tunajua yana affect maisha ya Watanzania wote. Kubwa zaidi naweza kusema kwamba sisi tulikuwa tumejikita, wanasema usimpe mtu samaki ila mfundishe kuvua. Tulikuwa tumejikita zaidi katika kuboresha hizo tunasema ufundishaji wenye ubora, skills. Kwa hiyo tunasema kikubwa ni kwamba vyuo vyetu hivi vitatu, Mahinya Institute of Sustainable Agriculture kiko Songea, Mati Uyole na Hoti Tengeru wamepewa vifaa na elimu ambayo itawawezesha kuwafundisha vijana kufanya kazi kwa vitendo. Kwa hiyo wakitoka hapa sasa, tunasema baada ya hapa hawa vijana watakuwa ready kwa ajili ya kujiajiri na kuajiri wengine. Kwa hiyo kijana mmoja tunafikiri anaweza akazalisha ajira 5 au 6.
Sisi tumenufaika na mradi wa OKP kwa namna gani? Kwa sababu kwanza mradi umetujengea greenhouse kubwa, na naweza nikasema ni miongoni mwa greenhouse ambazo zina teknolojia ambayo kwa kiwango fulani ni ya juu kidogo. Kwa nini? Kwa sababu mle ndani kwenye ile greenhouse kuna sensor ambazo zina uwezo wa kukuambia kwamba mbolea ipo kidogo, ina uwezo wa kukuambia kwamba maji hayatoshi nimwagilie, ina uwezo wa kukuambia kwamba joto limeongezeka, kwa hiyo hii mimea inaweza ikapata madhara, kwa hiyo punguza kwa kiasi fulani. Lakini sambamba na hivyo, ile greenhouse ni kubwa ukilinganisha na tulizo nazo. Greenhouse tuna greenhouse karibu 5 ambazo kwa ukubwa ni greenhouse za 8 kwa 15. Lakini hii ya sasa hivi ni greenhouse ambayo ina ukubwa wa upana sentimita 22 kwa 28. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka ni kama nusu ya robo heka.